Hey, good morning. Jambo watu wangu, mkoaje? Asante sana. Thank God because kila mtu ako mzima na wale ambaye si mzima mazee, tunakuombea maombi yetu kwa Mungu, tunakupeleka maombi yetu kwa Mungu mazee, upone. Ama wale ako na shida fulani mazee, hizi shida ziko na siku moja tutakuja kupita hizi shida zote. Unajua kila mtu anakuwa na siku yake. So welcome to the another segment or another episode of Kujisema. This is episode 2. Episode 1, it was amazing. Tulianza story na everybody. And thanks kwa wale waliniwish happy birthday pia kwa hiyo episode yangu. Thanks sana. Na pia comments zenyu zilikuwa muhimu sana. So welcome kwa Kujisema. And tulisema Kujisema tutakuwa tunashutia mahali popote. Yeah, sisi hatujali sijui tutakuwa wapi. Hata kwa choo tutakuwa tunashutia Kujisema. So leo tuko hapa tunakunywa porridge, yani uji. Uji iko hapa. So tukimaliza nitakugaia yako. So last week tulisema nini? Tulikuwa tunaongelea about chafya imekuja. Acha nikohoa. Ikikuja nitakohoa. Sina corona. So tulikuwa tunaongelea about Opura alianzia wapi, tukakufikisha class 6. But kuna kitu nimekumbuka pale nyuma. Opura alikuwa mjanja sana. He was very mjanja. Nilikuwa mjanja sana. Nakumbuka ushago, unajua ushago kuna watu wanakujanga wanalease shamba, wanalima. So kuna mama alikuwa amelease shamba kwetu kwa gukangu. So alikuwa analima upande siku za njugu. Western saizi watu wanalima njugu, wengine wanapalilia njugu, tunaitwa ishubwe. Kwa wale Waluhya watakwambia inaitwa ishubwe. So hii ni ile after tumepanda ile mahindi yetu main, alafu sasa tunakuja kupanda ingine baadaye. So this lady, I was in class 3. Class 3, class 2 hapo, ama class 4, in between those classes, sio class 1 lakini. So alikuwa analima, anakuja analima shamba yake. Saa zingine sasa alikuwa amenitrust, ananituma. Na usikize vizuri, mbona unafaa ufunze mtoto wako ama ujifunze kutokushika kitu cha mtu tafadhali. Mimi nikatumwa scones. Scones. Ningekuwa na hiyo sample ya scones. Wachana na hizi vitu zinauzwa sasa hizi, sio scones. Scones. So huyu mama akanituma scones, alikuwa ananitumanga scones. Naenda nakuja namletea. So siku ingine kitu ikaniambia hapana. Ai, unachukua scones na watu wako. Na hizi ni scones 10. She gave me scones but then ilikuwa inatoka 3 bob, 3 bob na 50 cent. Yeah, 3 bob na 50 cent, kitu kama hiyo. So she gave me this money. Ilikuwa kitu 15 bob. Nikaenda. Sikufika, kitu ikaniambia Opura hapana, hii hapana, hii this time round kula hii. Mimi na mimi ni nani? Nikaenda huko. Akili ya utoto ikaniambia enda ficha pesa, uende useme hatujapata. Bila kujua hii story nyingine utasema aje hii pesa imeenda wapi. So nikachukua hiyo pesa nikarap vizuri kwa karatasi ya black. Nikaweka kwa kichaka mahali, kwa fence. Nikaficha hapo kwa kichaka kwa fence hapo. Nikatulia. Nikakuja nikamwambia sina pesa. Aki huyo mtu hayuko na pesa zimepotea. Usiwahi cheza na mtu ambaye anaongeanga polepole, mtu ambaye ni mpole. This lady said, okay, ni sawa. Akaendelea na kupalilia. Akangoja, mamangu alikuwa anauza mandazi siku hizo. Anatembeza mandazi. Akangoja mamangu atoke tu huko akuje. I remember it was on a Saturday. Mamangu akakuja akamwita akamwambia, nimetuma kijana na kijana sijui amepeleka. Lakini ni kama amepoteza pesa lakini usimpige pesa. We. Ikafikia mama yangu anaitwa Rose. Wa, woi. Ni ule mama akisikia kitu umekosa ya mtu ama umekosa, anakuuliza haukumpiga. Anasema.
Sema asingempiga. Okay, sawa. Victor kuja. And that, mama yangu alikuwa very petty. Mama yangu alikuwa very petty mpaka tukiwa shuleni amekupea kitabu ni, anajua kitabu kata kama umetoa hiyo page, atakuja hivi jioni. Nakumbuka class 2 kuna siku alinipea vitabu nikaenda nikatoa page moja nikajua huyu ni fala hatajua. Akafinya hivi kitabu. Finya tu hivi kitabu. Akaniambia, Victor umetoa hapa page. Mimi ni nani? Tabia ya utoto. Unasema sijatoa. Sijatoa mama. Oh, Victor umetoa hapa page, umetoa hapa page. Alafu anakuuliza na upole. Unaona huyu atakupiga. Kababa umetoa hapa page. Mimi nikasema hapana mam, sijatoa. Hiyo hujatoa, si ndio? Haya hesabu. Niligongwa. So imagine hiyo kugongwa, niligongwa tu sababu ya page moja ya kitabu. Imagine sasa hii ni pesa unajaribu kutafuta. Sasa nikaona hii story imefikia mamangu na ameshanijua. We, she will kill me. Mimi ni nani? Hii story ilifanyika saa 2 za asubuhi, saa 4 I'm on the road kuanza kutafuta hiyo pesa. Niko sure haki ni hapa niliweka. Shetani ni nani? Shetani ni nani? Hapo paliuliweka pesa hakuna. Ati niko sure hapa ndo pale niko nakanga pesa. Hapa ndo niliweka hii pesa, hii fence. Na hapa ndo pale mimi hucheza kwa hii fence ya guka yangu hapa. Nilitafuta. I tell you my friend, nilitafuta. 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 Niko sure. Mamangu ameniambia nitafute pesa nilete. But mimi niko sure pale niliweka ni hapa. Na nikipata hii pesa itaniokoa. Shetani ni nani? Shetani ni nani? Alificha hiyo pesa. Until now as I'm speaking, hata nikienda kwetu ushago huwa napita kwa hiyo fence nikiangalia ukweli hizi pesa niliweka hapa. Because amazing thing nilipata hapo after like 1 week nilikuwa natembea nikiangalia. Hey, nilikutana na nyoka ya black hapo my friend. This one nobody knows. Hakuna mtu anajua. So ni kujisema. Na hii nimesema hivi kwa sababu kuna wale watoto wako hapo nje. Kuna wale wazazi watoto wao wanashika vitu na wanatetea. Mamangu angenitetea saa hizi singekuwa pale niko. Alinifunza discipline ya kuanzia hiyo siku sishikange kitu ya mtu. Kwa zile viboko niliwekwa na nasikianga tu, unasikia tu hivyo unasema hapana. Hapana. So parents hapo nje, uko na mtoto. You have a kid amekosea watu kwa ploti ama kwa kijiji. Wewe kababa unamweka kababa kamama. Auntie, shosho, usishike mama yangu. Mama yako will eat you one day. Mama yako will eat you one day. And this one I'm giving you for free. So this one tu, ukikaa na mtoto huko nje, mwelimishe. Nimeona watoto wengi huku nje wanatembea wakiombaomba na wazazi wako. Tusiachilie watoto kama kuku. Unajua kuku ni ile asubuhi unaamka, unairushia mahindi, unaenda. Wachana na hizi kuku zenye mnafuga kwa cage. Wachana na hizo zinashindwa kutembea. Kuku mzuri na kuku tamu ni ile kuku unaachilia inaenda kujitafutia. I hustle, hata wewe unaenda ku hustle na wewe unaenda iende hustle maisha yake. Tuache kuacha watoto hivyo because watoto ni precious na watoto wako poa sana. So thank you. That's all about tumekuwa nao leo. God bless you. Tukutane next week. Because tutaongelea story mingi kadhaa. Tuko na story mingi. Kumbuka tujaongelea class 7. Nilikuwa nimesema nitaongelea class 7 tukiendelea. But imebidi tu nirudi nyuma, nimekumbuka kitu. Because ni kitu ambayo nimeona kifanyika sana na nikasema nirudie niseme. So subscribe, subscribe, subscribe Opura Victor TV pale YouTube, follow me hapo YouTube. Haya, Instagram Opura Victor, Facebook page MC Opura the actor, alafu kuja pale Twitter kama kawaida Opura 254. Oh, WhatsApp 0720209107. Tukutane. And na kuacha na msemo kama huu ambao unasema do not stress yourself for nothing that you never find if you never put your mind on it. Thank you. God bless you.